I, Wanyonyi Wafula Chebukati.
Wafula Wanyonyi Chebukati, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 63.
As you are all aware, and the nation is obviously aware by now, last night we were unlucky to have lost the former chairman of IEBC.
Familia yake imethibitisha na kuomba nafasi ya kuanza matayarisho kwa ajili ya mazishi.
As the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy.
Rais William Ruto ameongoza Wakenya katika kumwomboleza Chebukati, akisema taifa limempoteza kiongozi aliyejitolea kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu. Viongozi wengine waliomwomboleza Chebukati ni pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye amesema Chebukati alichangia pakubwa katika kuimarisha uhuru wa uchaguzi nchini, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Ikumbukwe kuwa Chebukati alisimamia uchaguzi wa urais uliobatilishwa na mahakama mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022, chaguzi zote zikikumbwa na utata na kumfanya kupendwa na kuchukiwa kwa kiwango sawa na Wakenya.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null and void.
Uchaguzi wa mwaka wa 2022 ulipelekea tume ya IEBC kugawanywa kwa makundi mawili, moja likiongozwa na Chebukati na lingine likiongozwa na aliyekuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera. Mgawanyiko huo ukifanya makamishna wanne kupinga kutangazwa kwa matokeo ya urais.
The four of us, we are here, not at Bomas of Kenya, where the result is going to be announced, because of the opaque nature of how this phase has been handled.
Hata hivyo, Chebukati alisimama kidete na kumtangaza Rais William Ruto kama rais chini ya ulinzi mkali.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. We feel we have done our best for the country, and we believe that the incoming team should pick up from where we have left it.
Wafula Chebukati atakumbukwa kama mwenyekiti wa pekee aliyestahimili dhoruba kali ya tume hiyo na kukamilisha muhula wake wa miaka 6.
I know that there are elements who would love nothing more than to hear me announce my resignation at this point. In reality, that will be the easiest thing to do, but we all have to put our country first, and that's why I'm determined to make this country work.